Rais wa Urusi Vladimir Putin amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake katika uchaguzi na kuthibitisha kuwa yuko tayari kuzungumza na rais mteule wa Marekani. Putin alipongeza jibu la ujasiri la Trump kwa jaribio la kumuua la mnamo mwezi Julai. Amezungumza hayo katika mkutano wa klabu ya majadiliano ya kimataifa ya Valdai katika mji wa kusini mwa Urusi wa Sochi siku ya leo Alhamisi. Putin alisema kwamba anatoa pongezi zake za dhati kwa kuchaguliwa kwa Trump kama rais wa Marekani. Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump alishinda kiti cha urais nchini Marekani na kuwa rais wa 47 wa taifa hilo, akimzidi mpinzani wake Kamala Harris kutoka chama cha Democratic ambaye pia ni makamu wa rais wa sasa. Trump alishinda kiti hicho kwa jumla ya kura za wajumbe electoral vote 277 dhidi ya kura 224 za Kamala Harris, huku katika jumla ya kura zote Trump amejikusanyia kura milioni 70 ambazo ni sawa na asilimia 51 dhidi ya kura milioni 65 ambazo ni sawa na asilimia 47. Trump anarejea tena katika kiti hicho baada ya kuongoza katika awamu ya kwanza mwaka 2016 hadi mwaka 2020 na kisha kushindwa katika awamu ya pili dhidi ya rais wa sasa Joe Biden. Hivyo Trump atashikilia nafasi hiyo kubwa ya uongozi yenye heshima kubwa nchini Marekani kwa miaka 4 ijayo, ambapo ataapishwa rasmi kama rais wa nchi hiyo mapema Januari mwaka 2025.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.